Mmoja wa mateka wa Mlolongo 4 hatimaye alipumzishwa nyumbani kwao kijiji cha Nduu, eneo bunge la Kaiti, kaunti ya Makueni. Ni mazishi ambapo kilio cha haki kilitawala huku familia na seneta wa Makueni Dan Maanzo na mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu wakilaumu serikali kwa kuwa na mkono kwa kutoweka kwao.
Yesu, tunasambaratisha kila mipango ya shetani.
Mzungu anasema if it walks like a duck and it clucks like a duck, it is a duck. Hiyo style yote ya kuabduct hao vijana tangu Gen Z waende mgomo, waende maandamano, hiyo style yote ni moja. Vile huyu alikujiwa na vile hao wengine walikujiwa na ile gari tu Probox ni hiyo hiyo na inakuwa na polisi.
Who killed our brother? Nani ameua Martin? Nataka kusema shame on you government, kwa sababu najua nani ameua Martin. Kwa nini hiyo masiku yote hamujawahi tuambia nani ameua Martin? Na hii mchezo hatuitaki ya paka na panya, ati kusema Martin, wengine wanataka kupeleka hivi hivi. Tunajua ya kwamba huyo kijana na wale wengine watatu ambao bado wawili tunaendelea na kuwatafuta hawajapatikana, waliabductiwa, alafu huyu akapatikana akiwa ameuliwa.
Bila shaka vyama vya hospitali za binafsi zinaidai NHIF bilioni 30 na hali hiyo imewafanya kwamba leo hii wamesitisha huduma zao. Kwa nini? Na pia vile vile wanalalamikia SHA. Kwa nini? Ni baadhi ya maswali ambayo tunatafutia majibu yake. Usikose kuungana nasi kuanzia mwendo wa saa 5 hivi na nusu tutakapozama kwenye mjadala huo kuweza kujua kizungumkuti kinachozunguka SHA na mahangaiko ambayo Wakenya wengi wanapitia kutokana na SHA. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuingia kwenye mjadala.